Historia ya jiji la Dar es Salaam. Inasemekana kila jina lina siri yake na maana pia. Hata hilo jina lako ulopewa kwa sababu na lina siri yake. Kama si la kutoka katika Biblia ama Quran, basi ni la kimila lenye kumaanisha jambo kama vile siku, tukio, mahali ama hata shida au raha uliopata.
Jiji la Dar es Salaam zamani liliitwa Mzizima. Sultan Said Majidi wa Zanzibar ndiye aliyelipa jina jiji hili la Dar es Salaam linalotokana na lugha ya Kiarabu Dar es Salaam lenye kumaanisha nyumba ya amani. Maelezo yanayopatikana mara nyingi kuwa maana ni bandari ya salama, yachanganya maneno mawili yanayofanana katika Kiarabu, yani da nyumbani na bandari bandari. Dar es Salaam ilichaguliwa na wakoloni wa Jerumani kuwa mji mkuu wa Afrika ya Mashariki ya Kijerumani kwa sababu ya bandari asilia yenye mdomo mpana mto Kurasini. Mwaka 1891 Dar es Salaam ilichukua nafasi ya Bagamoyo kama makao makuu. Bandari pamoja na ujenzi wa reli ya kati kwenda Kigoma tangu mwaka 1904 ziliimarisha nafasi ya mji mkuu ulioendelea kama mji mkuu baada ya Tanzania bara kuwa koloni ya Tanganyika chini ya Uingereza.
Karne ya 19, Mzizima ilikuwa pwani ya uvuvi katika bandari ya Hindi. Mwaka 1865 mpaka mwaka 1866, Sultani Majid bin Saidi alianza kuunda mji uliofanana na Mzizima na kuuita Dar es Salaam. Mji huo ulififia mwaka 1870 kufuatia kifo chake, japo ukafufuliwa mwaka 1887 na kampuni moja ya Ujerumani Afrika Mashariki. Uliendelea kuimarika hasa kutokana na ujenzi wa reli na kuzinduliwa kwa gari moshi mwaka 1900 iliyorahisishwa shughuli ya usafirishaji na uchukuzi. Wakati wa vita ya kwanza vya dunia kati ya mwaka 1914 mpaka 1918, kilipokuwa kituo cha kampuni hiyo kilinyakuliwa na Waingereza na kuitwa Tanganyika. Na hiyo ndo stori fupi ya jiji la Dar es Salaam.
Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu. Vile vile bonyeza kengele ili upate habari zetu kwa haraka.